Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ibadallah, katika rahma za Allah azza wa jal juu ya waja wake ni kuwapatia msimu tofauti tofauti ili waja wake waweze kustafidi kupitia msimu hiyo. Naam, tulikuwa katika msimu wa Ramadhan, kisha baada ya muda mchache Allah azza wa jal akatupatia msimu nyingine ya Dhulhijja ambayo kwamba ipo katika ashhurul hurum, katika zile miezi mitukufu. Siku 10 ya kwanza katika hii msimu ambayo kwamba iko katika ashhurul hurum, Allah azza wa jal ametupatia fadla ambayo kwamba ndani yake inaongezwa maradufu katika amal. Mtu akifanya amal basi huongezewa hisabu maradufu katika amali kama hiyo. Na vile vile watu kujikurubisha na kushindania taat ni jambo ambalo kwamba imependezwa zaidi katika hizi siku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja. Naam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa haapi ila kupitia vitu adhimu katika viumbe vyake, na miongoni mwa vitu hivyo alivyoapa nayo Allah Azza wa Jal ni hizi siku 10 ya Dhulhijja, alivyosema katika sura Al-Fajri aya ya pili, alipoanzia walfajri wa layalin ashr, ameapa kwanza na wakati wa alfajiri, kisha akafuatanisha kiapo na siku 10 wa layalin ashr. Naam, ma salafu salih miongoni mwao ni Ibn Abbas radhiyallahu anhu alivyosema katika tafsiri yake Ibn Kathir rahimahullah kuwa iliyokusudiwa katika hizo siku 10 ni siku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja, na vile vile waliosema kauli hiyo na Ibn Zubair na Mujahid na wengine katika salaf na wale ambao kwamba walikuja baada yao katika maulama. Kwa inshallah hizi siku 10 ambazo kwamba tunategemea kuingia baada ya siku moja, kama Muislamu unafaa kujitahidi kuifanyia bidii ili uweze kuitendea haki, kwa sababu Allah Azza wa Jal haapi na jambo ama na kiumbe ila kwa uzito wa kiumbe kama ile ama wakati kama ule. Na Allah kesha apa na hizi siku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja. Kwa hiyo tukithirishe kutenda amali nyingi ambayo itamfurahisha Allah Azza wa Jal na kutafuta radhi zake Allah Azza wa Jal. Barakallahu fikum wa juzitum anna khaira.